Jamani, mambo vipi?
Poa, vipi?
Sawa, kwema?
Kwema, naona leo umechelewa wewe. Sijui ulikuwa kwa wifi.
Hapana bwana. Ni njiani tu nimekutana na majanga.
Majanga? Majanga gani tena?
Mzee Kisu bwana. Nimekuta kala chakula cha watu, hana pesa ya kulipia.
Kwa hiyo ikaweje sasa?
Ibidi nimlipie mzee wangu, tafanyaje tena?
Ah, maskini baba wa watu jamani.
Kuna jambo hapa nataka tufanye. Tumwite bosi azungumze na mzee. Tumweleze kabisa kwamba hali ya mzee huko sio nzuri. Na wayamaliza hayo mambo.
We. Yaani wakati mnamuita bosi hapa, mimi mnitoe. Msinihusishe kabisa kwenye kicho kikao chenu. Naanzaje? Bosi mwenyewe mnamjua. Bosi alishakataa kujihusisha na mambo yake ya kifamilia. Leo hii mnataka mumuite bosi hapa mwanze kumueleza habari gani? Inahusu? Labda ina.
Ah, jamani mimi naombeni mengine mnipunguzie. Mwenyewe mna damu mbaya. Haya, niende tena nimfuate bosi nikazungumze naye, na mwanzia wapi? Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Labda wewe Alex mwanaume mwenzie unaweza ukakaa naye mkazungumza akakuelewa. Mimi nitamwambia nini? Hapana, naomba nitoe tu. Ila kuna kitu nakiwaza. Hivi mtu hawezi kutoka hapa au tukamuita mke wake tukazungumza naye, yeye ana uwezo kwenda kumpatanisha baba mkwe wake pamoja na mume wake, au mnalionaje hilo?
Ehe, kwa hapo ina umeongea point. Mke wake yule anamuweza. Na anaweza akazungumza naye na jambo likaenda na akamsaidia yule mzee.
Kabisa.
Ila sasa cha kufanya, uende wewe ukaongee naye shemeji yako. Kwa sisi wanawake, kama unavyojua roho zetu, naweza nikaenda mimi, aidha akaongea naye Ina, kukaleta tofauti, kuonekana kwamba kuna kitu tunakitafuta. Ushauri wangu, nenda wewe shemeji yake kaongee naye.
Hilo ndio lilobaki.
Sawa. Tujaribu kufanya hivyo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana shemeji.
Asante. Dhumuni la kuja kuona shemeji ni kuhusu hali ya mzee. Hali yake sio nzuri. Mzee analandalanda mtaani, anazungumza maneno mengi. Yaani inatia aibu. Alafu hii ni aibu kwenu pia. Shemu, zungumza na mume wako. Zungumza na mume wako aweze kumsamehe mzee. Maana haipendezi. Mtashindwa wapi mtaweka nyuso zenu haya mambo yakiendelea.
Ngoja mimi shemeji niseme kwamba kwanza asante kwa kuja. Namuona kwamba haya mambo yanafaa kuzungumzika kama familia. Na unachokifanya unajaribu kuisitiri aibu yetu. Lakini mzee alimkosea sana mtoto wake na ndio ikapelekea hayo yote kutokea. Na isitoshe, kwa nini umekuja kwangu na siwe mtu mwingine awaye yoyote ile?
Sababu una hekima.
Mimi shemeji yangu nimekuelewa, na labda nikuahidi kwamba katika yote ambayo umenieleza mimi nitafanyia kazi. Nitakaa na Minziro, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana shemeji kama utafanya hivyo. Pia kuna mpango naandaa. Ukikamilika nitakuja kuona tena. Tutazungumza.
Hilo halina shida shemeji yangu. Yaani wakati wowote, muda wowote, karibu hapa nyumbani. Na usiponikuta hapa nyumbani, basi unaweza ukaja hata kule dukani tukazungumza.
Alex, muda unakwenda. Sio chochote kinachoendelea au kuna birthday hapa?
Una haraka sana boss. Tulia, kuandalia mambo mazuri. Utafurahi mwenyewe.
Yaani boss, leo tuna bonge la surprise katika maisha yako. Yaani surprise kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa wewe utulie tu.
Mke wangu, ulikuwa unalijua hili?
Shida yako huna haraka. Hebu tulia basi, kila kitu kitakuwa sawa. Jamani, cheers.
Minziro, nimekuja tena baba. Nakuomba mwanangu. Mimi ndio baba, siwezi kukuangukia wewe miguuni. Lakini kwenye hili mimi baba niko radhi nikuangukie. Nakuomba mwanangu nisamehe. Ona baba yako ninapopata tabu. Hao wenzio wote aka hawana shaka. Umebakia wewe tu. Mwanangu, hebu rudi kwa Mungu wako kwanza. Samehe baba yako. Napata tabu mwenzio mie.
Hili ndio jambo mlilonitia.
Ila bosi, naomba umsamehe baba jamani. Najua alikosea lakini huyo ni mkubwa anahitaji kusamehewa. Please boss, nakuomba. Ndio maana tumekuita hapa.
Nimekusamehe.
Wow!
Nashukuru babangu kusikia hilo. Alhamdulillah.
Ila kwa sharti moja tu. Naomba nirudishie mamangu akiwa hai.
Minziro.
Minziro mwanangu. Uni tena unakwenda kwenye kufuru? Mamako huyo kafa karibu gani? Miaka mingi imepita. Leo hii nitanitoa wapi mpaka nimrudishe? Mwanangu, kwa nini wewe hivyo unanifanya hivyo Minziro?
Kesho Jumatatu tukutane wote kazini. Mke wangu, twende nyumbani.
Tunaondokaje na wakati hatujamsamehe baba? Msamehe baba kwanza.
Lakini bosi.
Hapana, twende tuondoke.
Bosi please, nakuomba mara moja bosi.